Dak. In lam takun aini taraka fa innani fi kulli shay'in astaqinu hulaka. As-salatu wassalamu ala qudwatina wa imamina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du thumma amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kina mama bado hakujawa tulivu na mawaidha ikiwa hivi hayana raha. Alhaji Sharif Bey ukifika muda kama huu yeye kasimama, alafu kunazungumzwa mawili, akatishi mawaidha watu ende zao, au eke spika akapiga majikofi wanaozungumza watulie. Kwa hiyo usifikie huko ya kuacha spika wala kupiga na makofi. Tunaomba watu wote kwa sasa hivi wawe tulivu. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nimechaguliwa na walimu niweze kusimama kwa kuwakilisha wao, lakini tumeelezwa kwamba tunaye mlezi wetu hapa Sheikh Isa Leo ambaye ndio muasisi wa mji huu, na pia umoja wa walimu umetangazwa kwa uchache wao kama mlivyosikia, akiwepo Sheikh Mbaruk na Sheikh Muhammad Aid pamoja na walimu na wageni na viongozi wa madrasa. Singependa mimi kurudia utambulisho huo kwa kuwa muda umekwenda sana. Sasa hivi ni saa 9 kasoro dakika milioni 2. Nikizungumzia hivyo nikijumlisha kwamba sasa hivi ni saa 4 kasoro. Ni saa 4 kasoro kwa sababu jambo hili limekwenda kitaalam, kwa kuwa kesho Jumatatu wanafunzi wanataka waende shule, na ndiyo maana jambo hili likapelekwa kitaalam. Lengo na maksudi, ifikapo tu majira saa 4:30 ama 5 kasoro, watu wote wao wameondoka eneo hili. Hiyo ndio malengo. Nimesimama hapa kwa kuwakilisha walimu. Ndugu zangu Waislamu, tupo katika maulidi ya kumsifu na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini yote hayo yamebebwa na elimu, elimu ambayo ni asbabu ya kutufanya sisi leo na wakati kama huu tuko sehemu kama hii, elimu ambayo vijana wadogodogo ambao leo kutwa nzima walikuwa na tabahari nayo wakieleza elimu katika mji huu wa Kona Zedi, elimu ambayo imesimamiwa na Ustadh Hassan Ibrahim. Vijana wadogodogo wamesoma maonyesho, tumewasikia maonyesho ambayo nimewafuatilia hatua kwa hatua. Nimewakuta vijana wote waliosoma maonyesho yao walikuwa ni 98% wako sahihi. Yaani kijana anachokisoma ni sahihi, matini anayatoa sawa sawa na tafsiri iko sahihi. Kwa hiyo Mwalimu Hassan Ibrahim aliwafanya haya, Mwenyezi Mungu atamlipa kila la kheri, na wazazi tumshike mikono katika hilo. Vijana wetu wamefundishwa na wamefundishika, lakini wataendelea kufundishwa kwa uwezo wa Allah na watufundishika. Kwa hiyo tumpe nguvu mwalimu na walimu kwa ujumla, yeye na walimu wengineo. Vijana wameeleza elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuisome elimu ambayo ndio msingi wa maisha ya binadamu leo duniani mpaka kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu na hadithi na ushahidi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat. To such education is a compulsory to every Muslim, men and women. Kutafuta elimu hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umjue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni faradhi juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Yote hayo yameelezwa hapa na vijana katika maonyesho, vijana wadogodogo, vijana ambao walitupa raha kweli kweli. Kikaja kijana mmoja mdogo ana jina la Raisi, akasema maneno mazito, umri wake mdogo. Hivi wazazi kweli wako na zedi kijana kama yule anaweza akasema maneno kama yale? Sasa hapa ndio kwa kumuunga mkono mwalimu, juhudi ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iende mbele. Walikuja kina dada wawili hapa wamevaa miwani wote wawili, wakamwaga Kiingereza kingi kweli kweli. Kwa hiyo kuonyesha kwamba elimu hii haisomwi kwa upande mmoja, ni katika pande zote mbili, kama alivyoamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unaitaka dunia, kama unaitaka akhera, kama unataka yote ya dunia na akhera, basi juu lako fa alayhi bil ilmi, na kusoma yote haya ili umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kesho kaishi maisha mema mazuri, maisha bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wazazi wengi hawalijui hili, wazazi wengi hawalioni hili. Wazazi wengi leo mtu anaona hasara Kumlipia mwanawe shilingi 2000 kwa ajili ya madrasa, shilingi 1000 kwa ajili ya madrasa. Mtoto anasomeshwa, mtoto anajengwa kiroho. Leo mtoto huyu fidhi tu ya kulipiwa mwalimu pesa ndogo sana, mzazi anaona ni gharama. Leo mzazi yupo tayari mwanawe akae nyumbani asiende madrasa. Sasa mtoto anamtia ujinga. If you see education is experience in the general. Kama unaona elimu ni ghali, jaribu ujinga, sauri ujinga. Vijana wa Kiislamu leo wamezuiliwa majumbani wasije mavyuoni kwa sababu ya hela ya mwezi ya mwalimu, lakini mtoto huyo anapewa pesa tuisheni shule na haachi kwenda shule hata siku moja. Kila siku anakwenda shule, pesa tuisheni anapewa, nauli anapewa, pesa matumizi anapewa. Haraka haraka mtoto mmoja kwa mwezi anaweza akamaliza 30,000 kwa ajili ya shule, kwa ajili ya madrasa shilingi 2000 tu kwa mwezi inashindikana. Mimi hapa mada yangu nitatumia dakika 5. Nadhani sasa hivi zimeshakamilika dakika 5 hizo. Tumeambiwa wazungumzaji ni wawili na kesho ni shule. Kwa hiyo sasa hivi anakuja ustadhi ambaye nilikuwa naye chumba kimoja katika usomaji, Maalim Aji bin Ali, ndugu yangu alafi, tulisoma pamoja, lakini mwenzangu kidogo alinizidi kiuwezo, na ndio maana nikataka nianze kusimama mimi kwa sababu yeye ni mwalimu wangu. Kwa hiyo badala ya mimi inshallah angeanza yeye, mimi ningeshindwa kuongea chochote kwa sababu siwezi kuongea mbele ya mwalimu wangu na mbele ya walimu wangu kwa ujumla. Kwa kuwa nimetakiwa kuzungumza, basi nikaomba nafasi hii nianze mimi, kisha badala yake wafuate walimu wangu. Kwa hiyo shekhe wangu Ustadhi Haji Ali, dakika zangu mimi zimeishia hapa, niseme wabillahi tawfik.